Na kuonesha kipimo hichi kwa sababu kinaweza kikawa na majibu tofauti ya uliyoyasema. Na kuongezea jambo moja. Kipimo hichi ukidondosha maji hapa, maji haya yatatembea, ataisukuma hii dawa, itakuja hapa, hapa kuna ukuta, itakwama hapa. Ikikwama hapa, ile rangi itabaki hapa, itasoma negative. Kwa hiyo kama singetengenezwa hivi, tafsiri yake hii dawa ingepita mwisho mpaka mwisho. Kwa hiyo kusema haina majibu matatu, hapana. Na kufahamisha inajibu zaidi ya hayo yaliyoandikwa kwenye boksi na maelekezo ya kipimo hichi cha HIV. Ina majibu tofauti ya hilo. Nakupa jibu moja ziada ambalo wewe ulikuwa hulijui, ambalo lipo kwenye kipimo hichi ambacho narudisha sasa. Na kifunga kipimo kiko katika uhalisia wake ule ule. Na hata kipimo hichi wanasema new gold, new gold. Wanasema kipimo hichi ndio muhimu sana na ndio kinathibitisha kuwa hichi ni mahesabu madogo na kutofanya tafiti pana. Lakini siwabishi, ni mtazamo wenu na ni taaluma yenu, siwapingi wala siwabishi. So ni taaluma yenu na mtazamo wenu. Nakuja kueleza kilichokuwa hapa ndio kilichokuwa huku. Tofauti ni muundo tu. Tofauti ni muundo tu, si vinginevyo. Ukiweka maji hapa itatembea, itaandika ile ile negative. Sema huku iko asilimia kubwa dawa, huku iko asilimia ndogo. Ukipima hata kwa vipimo vya kawaida tukutaka kujua news grade ngapi, huku utapata picha hiyo. Kwa hiyo vipimo vinaweza vikawa na majibu tofauti tofauti ya ule mwongozo ulioandikwa kwenye vipimo. Kwa hiyo ni nukta moja inabidi nikusaidie daktari wangu. Lakini nukta ya pili, nikamuuliza daktari, unasema damu ya hapa mstari unapotea, damu ya hapa mstari unakuwa mweusi, unachelewa kupotea. Nami nikamuuliza swali daktari, damu ya mwanadamu inayotoka kwenye kidole na kwenye mshipa ina tofauti gani? Akanambia sina hakika, isipokuwa damu hii inayotoka hapa inapima vipimo vingi. Daktari, ukweli ni huu, damu inayochukuliwa kwenye mshipa mkubwa inakuwa nyingi, ni rahisi kuweka kwenye chupa ya kuangalia kiwango cha virusi, tofauti na damu unayoichukua hapa, kwa sababu viral load ni mashine kubwa, hichi ni kipimo kidogo, huwezi kuweka damu sawa sawa. Na kinachofanyika kwenye viral load, damu ile inawekwa kwenye chupa, inawekwa dawa, ikishawekwa dawa inawekwa kwenye mashine. Ile mashine kazi yake inapiga picha kwenye damu ili kuona wingu lililokuwepo kwenye damu, inapeleka kwenye kompyuta. Kompyuta inatoa thamani, inafanya kueleza iko kiasi gani, unapeleka kwenye printer. Printer una printi, unaweza kumwambia mtu tumeona virus kiasi fulani. Hata mashine yenyewe inasema copy, si virus. Hata wewe umeniandikia hapa, umeandika P kwa maana copy, copy. Na mimi nimeshamtuma paka kwenye sehemu wanaotengeneza mashine hizi South Africa. Kuna kijana wangu mmoja nilimuagiza South Africa ili nipate undani wa mashine ya viral load. Na bahati nzuri kijana huyu anafanya kazi, amepata kazi katika hicho kiwanda ambacho kiko South Africa kinachotengeneza mashine ya viral load. Kwa hiyo viral load naijua kuliko kula ugali na maharagi, sipati mushkeli wowote. Kwa hiyo ninachotaka kusema hakuna tofauti yoyote juu ya swala hilo. Sasa nije kujibu swali la mwisho, kwa nini damu ya kwenye mshipa inakoza? Kwa nini damu ya hapa inachelewa kukoza? Hilo swali moja. Lakini kuna watu wengine wanapima katika hili swala damu hii ya mkononi, lakini huu mstari wa positive unakuwa umekoza, huu wa control unakuwa unapunguza kabisa ule uasilia wake, unakuwa kwa chini sana. Hii ni nini?
Najibu, damu ya mwanadamu iko na maji, na ili upate damu lazima unywe maji. Sasa wakati wa kusafisha damu ile, kwa sababu dawa niliyotengeneza, dhamira ya kutengeneza dawa hii ni kuifanya damu iwe safi. Sasa wakati wa kujichuja, wakati wa kujisafisha damu ile, inaanza wakati mwingine kutengeneza weusi kama wingu. Lile wingu linakuja kukwama katika hii dawa hapa, ikikwama inakuwa nyeusi. Na ukitaka ulithibitishe hili daktari, wewe dondosha maji tu hapa, tonye tatu, yatatembea, yatakuja kuandika mstari mwekundu, kwa maana dawa iliyokuwemo humu kwenye kipimo ni nyekundu. Kwa hiyo ikija nyeusi, tafsiri yake lile wingu linalojisafisha kwenye damu bado haijasafika vizuri, lakini imeanza kujitenga damu na kilichomo. Ndiyo maana unagundua mstari uliokuwa huku unakuwa alama ya kipimo, mstari uliokuwa huku unakuwa alama ya damu. Na kinachofanyika sasa kuondoa hii, kwa utaalamu wangu mimi, sizungumzii tafiti ya kimagharibi au ya wapi, kwa utaalamu wangu mimi ni kuongeza kiwango cha dawa, yani dawa iwe strong zaidi na kuongeza matumizi. Litaanza kuondoka wingu la kwanza, itachelewa kidogo, ni tofauti na zile siku 30 nilizoagiza, itachelewa kidogo, hasa kwa watu wa grupu A, lakini grupu O itapotea kwa muda wa mwezi mmoja. Umefeli sana, utapata 98%. Kwa nini nasema 98? Utaondoka kwenye strong, utaondoka kwenye medium, utakuja kwenye wiki, tena wiki ya mbali. Sasa hivi nimetumia kipimo hapa, ni wiki ya mbali kabisa, na ni ile ishara ya ile sehemu ya mstari, na hili ndio jibu lake. Lakini kabla ya kufanya hivyo, unatakiwa utizame matumizi unaotumia ya dawa yako sawa sawa. Kitu cha kwanza, thibitisha T.R.Msigwa, mimi natumia dawa hivi, ndivyo sawa? Kabla ya kwenda kuweka swali lolote la kuweka hoja yoyote, kwanza niulize hilo. Dawa ninayotoa mimi, sharti lake la kwanza, dawa iwe na moto sana. Usinywe dawa ya vuguvugu au ya baridi, unywe dawa ya moto kama chai. Haiwezekani ukafanya hivyo ikafika siku 15 mstari haujapotea kwa 70% au 80%. Hiyo nukta, ufafanuzi huo. Lakini mimi na watu wanakuja pale ofisini, katumia ARV miaka 20, kuna watu wanakuja wametumia ARV miaka 10, kuna watu wamekuja wametumia ARV miaka 7. Mstari yote miwili imesimama, yote miekundu. Akianza kutumia dawa yetu dakika chache, siku chache, unaona mstari unapoteza uasilia. Ndiyo maana kila kukicha watu hawaishi kunitafuta kwa kupeana taarifa ya maendeleo hayo. Kutafsiri kulinganisha dawa ya 4A9 na dawa hii ni sawasawa na kulinganisha beskeli ya Kichina na VX ya Japan. Na narudia, siyasemi haya kwa kujisifu, hapana. Tuchukulie ile aliyonionyesha daktari. Kwa siku 4 tumeondoa virus 500,000 kwa ushahidi wake, sio wa kwangu. Kanitumia yeye ushahidi huo, watu virus 5,000. Tuchukulie hesabu virus hao 5,000 wataondoka wote 271,000 kwa muda wa miezi 7.